Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Nandy Nandela ameweza bwana kunaswa hapa na voice ambazo zinasikika ni zake, ambazo akijaribu kama kutoa maelekezo kwa Mwijaku aweze kumchafua mwanadada Zuchu. Nadhani hiyo taarifa nimekwisha kuletea. Sasa hivi nataka nikusogezee kwa yaliyojiri kutoka kwa waja mitandaoni huko. Na hapa bwana, kitu ambacho kinaendelea ni kwamba Nandy na Zuchu tunafahamu wote ni wasanii, ni wakubwa sana, wote wana tunaweza tukasema wako kwenye piki moja, au sio? Wote ni wanaoangaliwa sana hapa mjini. Sasa bwana, kuna dili la pombe ambalo tunafahamu Nandy waga ni balozi wa kinywaji kimoja hivi cha pombe. Sasa kumbe bwana, ile pombe ambayo Nandy anatangaza lile kampuni lilianza kwanza kumfata Zuchu. So Zuchu akawa amekataa kwamba yeye bwana, kutokana na dini yake haruhusiwi kutangaza kinywaji cha pombe. Unaona bwana, kwa Zuchu akawa amelikataa hilo dili, lakini baada ya kulikataa hilo dili, wale watu wakawa wamemfuata Nandy na Nandy akawa amelikubali. Sasa kitu ambacho Nandy anajaribu kumwambia Mwijaku ni kwamba Mwijaku aandike aposti kwenye akaunti yake Instagram kwamba hakuna msanii ambaye anapokea dili la bei kubwa kama Nandy, na vile vile hakuna msanii ambaye anaweza akafatwa kwanza na kampuni yoyote ya kutangaza kitu chochote yenye pesa kubwa ikaanza kwa msanii mwingine then ikafata kwa Nandy. Lakini vile vile aandike hakuna msanii ambaye anaweza akawekwa kwenye lenki sawa na Nandy, kwamba bwana, kampuni fulani labda anataka kutangaziwa kitu chao, sasa tunamweka huyu, tunamweka huyu, tunamweka huyu na tunamweka huyu, maybe anamweka, tunamweka Maua Sama, tunamweka Nandy, tunamweka Zuchu, tunamweka nani. Anasema hicho kitu hakipo, maanake Nandy aonekane yuko juu sana kuliko msanii yeyote yule. So ni kama vile kuvimba fulani hivi, unaona bwana. Lakini watu wakamwona kama huyu Nandy ni mchawi, Nandy ni mnafiki, mzandiki, unajua zile. Kwa kutoa hayo maelekezo kwa Mwijaku manake ni kwamba anataka amchafue Zuchu na aonekane yeye ndo brand yake ni kubwa sana kuliko kitu kingine. Huyu akaja akasema kwamba ndo maana huwa anajiuliza wanampendea nini Mwijaku wakati ana maneno ya kukashifu kutwa nzima, kumbe wanampaga madili kama haya. Kwa sababu kwamba Nandy ni mbinafsi sana na nawaambiaga watu huyu kwamba nawaambiaga watu huyu dada. Huyu mwingine akaja akasema ile hii dunia ina mambo jamani. Kwa sababu kwamba Mwijaku sio wa kumwamini kabisa kwenye madili kama haya, hana siri kabisa. Kama aliweza kuvujisha video za mpenzi wake Menina itakuwa Nandy. Mwingine akaja akasema kwamba wacha kuchafu, anasema kwamba wacha kumchafua jamani. Anasema ila Mwijaku naye wala haeleweki. Anasema kwamba wala sio wa kumwamini kabisa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba tupo kwenye maombolezo jamani, msituletee habari zenu za uzushi hapa. By the way leo tumefiwa na bibi yake Sonia au tunaweza tukasema mamake na Mona Lisa. Mwingine akaja akasema kwamba huyu demo alianza na Vanessa Mdee, sasa hivi ipo kwa Zuchu, du aheshimiwe jamani. Mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku kafanya kazi yake. Sasa kwamba jana ilikuwa Esma, leo Nandy, yani siku hizi ni voice to da this country. Kwa sababu kwamba mwanaume gani asiyependa kiuno chenye shanga jamani? Mwingine akaja akasema mbona haya makubwa, anasema kwamba kazuri ila kumbe kana roho mbaya kama bwana wake. Mwingine akaja akasema sio sauti ya Nandy hiyo, nafikiri hii ni tabia ya kuigiza sauti za wasanii ikomeshwe. Kwa sababu kwamba kuna watu wanakula kwa shida sana, wanakula kwa kutenda dhambi za bila kukusudia. Anasema du, poleni sana ise. Mwingine akaja akasema sasa si vitu vya kawaida, hata WCB wanalipa machawa kusema wasanii wengine. Anasema sema tu yaki imevuja. Mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku kavujisha connection habari yote Mange Kimambi. Mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku hakulipwa hela, so akaamua kuvujisha, chezea kipala wewe anavyopenda hela. Mwingine akaja akasema hata Mwijaku naye anazipenda zile pesa za kuvujisha vitu ili apate kula. Anasema oho, usikute alitangaziwa dau kubwa kwenye kuvujisha kuliko alizopewa na Nandy. Anasema alafu tuje kwenye fakti, Nandy ni msanii mzuri lakini Zuchu anafanya vizuri zaidi kuliko Nandy kwa sasa. Mwingine akaja akasema kwamba yani vipale sijui vikoje yani ndio maana sivipendagi. Anasema kwamba haka kapumbavu kana roho mbaya ya ubinafsi.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba nasemaje huyo sasa kusema hivyo ndo akamchafua. Anasema wabongo bwana tunakuza mambo. Anasema kwamba tutaaminije kama hiyo sauti ni ya Nandy? Na mwingine akaja akasema kwamba ile nyingine wamekataa sio ya Esma. Anasema lakini wao wanataka watu waamini. Mwingine akaja akasema kwamba kwa nini sasa Mwijaku kampatia simu Baba Levo? Mwingine akaja akasema mbinu za utafutaji, yani kila mtu ana zake, kikubwa mkono uende kinywani. Mwingine akaja akasema kwamba tukisema Nandy ana roho chafu tutaonekana tunamuonea. Ukweli siku zote haufichiki, ila Mwijaku balaa. Anasema alivujisha video za Menina, leo kavujisha sauti za Nandy. Huyu akaja akasema yani Mwijaku ana akili ndogo sana, na ndio maana hivi Harmonize yuko mbali naye. Hasa kwamba hata WCB wawe makini mno mno, yani mnavujisha mvujishaji wa siri huyu. Anasema kwamba maana naona kabisa wanamtumia katika kazi zao. Sasa wawe naye makini sana, kwa sababu inaonekana ni mtu asiyejielewa kwa kiasi kikubwa. Baba Levo WCB, kuweni makini sana na Mwijaku kwa sababu bado kwa sababu baada ya video za Menina tukajua ni bahati mbaya, lakini tena hakika kiasili anaonekana huyu jamaa ni mvujishaji, yani hajielewi kabisa hata kidogo. Mwingine akaja sasa kwamba hana akili Mwijaku, sasa hivi Konde Gang hawana ukaribu naye kabisa, wameshalijua hilo. Anasema cause ni mtu hanaga siri, ana tabia za kike. Mwingine akaja akasema Zuchu achafuki wala harogeki wala kwamba wao watulie tu, dawa iwengie. Sasa hivi Zuchu she is the number one kuliko wao. Mwingine akaja sasa kwamba ndo maana sipendi nifunge harusi kubwa, wakishindwa kukuroga wanaanza kukuchonganisha na watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.